Karibu ni wapashe. Aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega pamoja na aliyekuwa sekretari wa chama cha UDA Cleophas Malala aliweza kushambuliwa na gari lake kuharibika vibaya sana usiku wa kuamkia Jumamosi ya tarehe 12 Aprili mwaka 2025. Karibu tuchanganue, tuelezane ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha mpaka Bwana Cleophas Malala ambaye aliweza kugonga vichwa vya habari wiki hii ambayo inaisha, mbona aliweza kushambuliwa na alikuwa wapi? Kama wewe ni mgeni, tafadhali ninakuomba uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, kwa sababu ukifanya hivyo, mpenzi mtazamaji, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Mapema siku ya Jumamosi asubuhi kabisa palikuwepo na mziki, karia ya mziki, mahala ambapo msanii tajika alikuwa upande wa Nakuru County. Kipindi ambapo huyu msanii tajika alikuwa Nakuru County, viongozi na wao unajua sometimes wanaenda kupata burudani, lakini sasa huu mziki uliweza kugeuka na ukawa ni mahala pa kurushiana ndondi baada ya Cleophas Malala kuingia ndani ya huu mkahawa upande wa Nakuru County. Malala ambaye wiki iliyopita amegonga vichwa vya habari baada ya kutunga play, shairi ambalo lilikuwa na kichwa Echoes of War. Na Echoes of War, sisi wote tunajua kwamba ile play ilikuwa inakosoa huu uongozi ambao uko mamlakani, jinsi ambavyo waliweza kuahidi wananchi hawajaweza kutekeleza, jinsi ambavyo wanazidi kuahidi wananchi ahadi nyingi, jinsi ambavyo wanazidi kuwamwagia wananchi tear gas kipindi ambapo wananchi wanaomba waweze kupata haki zao. So Malala akagonga vichwa vya habari baada ya ile play kukataliwa, lakini mahakama ikaruhusu wanafunzi wa Butere Girls kuweza kuicheza upande wa Nakuru katika kitengo cha Nationals. Lakini walipoweza kufika pale, serikali ikaagiza wale watoto wazimiwe mics, kamera isionyeshane na hakuna audience ambayo itawasikiliza. Polisi wakajazwa pale, Malala akakamatwa akawekwa ndani. Baada ya wale wanafunzi wa Butere Girls kuweza kujiondoa kutoka kwa ile play, ndipo kipindi ambapo Malala aliweza kuachiliwa kutoka gerezani. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Ninaomba tuende polepole ndipo uweze kuelewa jinsi ambavyo hii hali iliweza kuzuka. So Malala kama mtunzi wa hii play alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wamesajili kikosi chake cha plays wanafunzi mashule, na lazima angesubiri ile Nationals Dramas iweze kuisha, na hii I think inaisha Jumatatu tarehe 14 ndio inaisha kama sijaweza kukosea. So bado haikukuwa imeisha. Malala akaendelea kusalia Nakuru County licha kwamba watoto wa Butere Girls waliweza kufukuzwa na wakarudishwa nyumbani na maafisa wa polisi. And by the way, do you know that the police escorted Butere Girls up to school? Walisindikiza wale watoto wa Butere Girls mpaka shuleni na mapolisi. Gari imetangulia polisi kutoka nyuma. So unaelewa viongozi ni watu ambao wanapata burudani. Ijumaa usiku Malala akaenda kupata burudani kwenye mkahawa mmoja upande wa Nakuru. Mwendo wa saa 9, nina kulingana na reliable sources zinasema kwamba mwendo wa saa 9 Asubuhi ya kuamkia siku ya Jumamosi, Malala aliweza kuingia kwenye mkahawa mmoja upande wa Nakuru na moja kwa moja akafululiza mpaka VIP. Unajua kwa hii mikahawa kubwa kubwa iko na section ya VIP, wale ambao watu wako na pesa, iko na section ya watu ambao ni kama mimi wenye hatujaweza kupata pesa vizuri, hatujaweza kupata pesa, lakini sasa mtu kama mimi siingii kwa clubs, sipendi. So Malala akaingia kwenye kitengo cha VIP. Na Malala alipoweza kuingia kwenye kitengo cha VIP, wapenzi watazamaji, tunaambiwa kwamba wananchi walianza na kabla hapo tunaambiwa kwamba kipindi ambapo VIPs, yani sura ya wanasiasa imeweza kuingia kwa club, wameingia kama mtindo wa hiyo club ama huo mkahawa ambao Cleophas Malala alikuwa upande wa Nakuru, kama ilivyo mtindo wao, mwanasiasa akiingia pale akipata burudani, akiendelea kuburudika na kukunywa vinywaji, lazima MC aweze kusema kwamba wale ambao mmefika hapa mnazidi kupata burudani, miongoni mwetu tuko na kiongozi ambaye anaitwa Cleophas Malala ameweza kujumuika nasi ili kuweza kupata burudani. Kipindi ambapo MC alipoweza kutangaza hivyo, wapenzi watazamaji, anti-Ruto chants zikaanza, Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Kipindi ambapo sauti hizo zilikuwa zinatoka kutoka kwa huu mkahawa zikisema kwamba Ruto must go, zilikuwa zinaendelea. Kikundi cha wanaume ambao wamekula vizuri, wamejenga misuli, wameenda gym, wameinua chuma, waliweza kuingia ama kiliweza kuingia ndani ya huu mkahawa mahala ambapo Cleophas Malala alikuwa, na moja kwa moja wakafululiza mpaka kitengo cha VIP mahala ambapo Cleophas Malala alikuwa. Kikundi hichi cha wanaume ambao walikuwa wamekula vizuri kilijaribu kumrushia ndondi mtu mwenye anaitwa Cleophas Malala, lakini unajua hao viongozi wanatembea na bouncers, na hii mikahawa kubwa kubwa ipo na bouncers. Sasa bouncers wa club na bouncers wa Cleophas Malala wakazuia hawa wangwana ambao walikuwa wameenda kumshambulia Cleophas Malala. Ninaomba unisikilize vizuri, twende polepole ndiposa uweze kuelewa haya mambo jinsi ambavyo yalikuwa. So kikundi hichi kikazuiwa kisije kikampiga Cleophas Malala. Ninaambiwa kwamba the bouncers at the club immediately came in and diffused the situation. The unknown men were escorted outside by the bouncers and Malala. A bouncers and Malala remained in the club, said the anonymous source. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Sasa club bouncers pamoja na bouncers wa Malala walipoweza kutuliza joto kutoka ndani ya hichi club, waliwasukuma wale wangwana kwenda nje. Mnanielewa? Malala akasalia peke yake kwa gari, yani kwa club. Mnanielewa? So the club management walipoweza kuona mambo yamekaa makali hapa ndani, watu wanapigana, watu wanataka kuumiza Cleophas Malala, the club management wakapigia the nearest police station. Police station ikakimbia mbio na wakamanage kumtoa mtu ambaye anaitwa Cleophas Malala kutoka kwa club, wakamuingiza kwenye gari lao ili asije akaumizwa, wakatoroka na yeye. Kipindi ambapo waliweza kutoroka na yeye, gari lake Cleophas Malala likasalia nyuma kwa ule mkahawa ambao alikuwa anaburudika.
Unanielewa? Kipindi ambapo lile gari liliweza kusalia nyuma, wale vijana waliamua kulishambulia gari lake Cleophas Malala likaharibika, jinsi ambavyo unaona hapo. Unanielewa wapenzi watazamaji? Because ninaambiwa kwamba it was then discovered that when the men walked outside, they vandalized Malala's vehicle. The vehicle was taken to Nakuru Central Police for processing. So tunaambiwa kwamba maafisa wa polisi wameanza uchunguzi kubaini ni akina nani hawa ambao walikuwa ama waliweza kuharibu gari lake Cleophas Malala. Let me ask you. I'm even asking myself, hao wanaume walikuwa wanafuatafuata Cleophas Malala mpaka wakajua mahala ambapo ameenda. It means walikuwa wanamfuata Cleophas Malala wakajua kwamba ameingia mahali fulani, ama kipindi ambapo alipoweza kuingia kwenye huu mkahawa kujienjoy, na baada ya MC kutangaza kwamba Cleophas Malala yuko kwa club anaburudika, aidha kuna whistleblower ambaye aliweza kupigia wangwana wa serikali simu kwamba Cleophas Malala yuko hapa ndani, ama baada ya hizi ya because kipindi ambapo anti-Ruto chants zilikuwa zinaendelea ndipo hawa wangwana waliweza kuingia ndani, meaning someone coordinated akawaita, ama walikuwa wanamfuata Cleophas Malala kutoka nyuma, aswa baada ya wiki mzima Cleophas Malala kutrend online kwa kuweza kutunga play ya Echoes of War. Ladies and gentlemen, why do you think now they are after Cleophas Malala? Whether you like it or not, these people are after Cleophas Malala. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele. Reason number one, I think these people are trying to threaten Cleophas Malala against his continue, yani wanajaribu kumtishia Cleophas Malala asijaribu kuleta mbinu nyingine ya kupiga serikali msasa, kwa sababu mnaelewa Cleophas Malala aliweza, baada ya kuondolewa kwa serikali kama Secretary General, aliamua kutumia wanafunzi kutunga play ya kupiga serikali msasa. Hichi kitendo kimeweza kupea serikali aibu, kwa sababu serikali baada ya kugundua kwamba wanafunzi wameamua kuwapiga msasa, waliweza kutupia wanafunzi wa Butere Girls tear gas. Kile kitendo kikaweza kukashifiwa, serikali ikajionea aibu. So wanajaribu kumzuia Cleophas Malala asifumbue mbinu nyingine ya kupiga serikali msasa. Number two, I think hii ni strategy ya kujaribu kumwambia Cleophas Malala kwamba ile play ya Echoes of War ambayo wanafunzi waliweza kuzuiwa wasije wakai act, asije akaileta tena, kwa sababu Malala aliweza kusema hivi baada ya kuondoka kwa jela, baada ya wanafunzi wa Butere Girls kuzuiliwa wasije waka act ile play ya Echoes of War, Malala aliweza kusema kwamba very soon and soon he is going to announce at the vacancies, aweze kuita the best actors, aweze kuwa train ili waweze kuact Echoes of War, maybe kutoka KICC ama maybe kutoka Kasarani Stadium, na watafute TV station ambayo itakuja kuwaonyesha wananchi kile ambacho kinaendelea.
Sasa wale citizens, adult citizens, wale ambao hawahitaji ruhusa ya mtu yoyote kuact. Nitakuja hapa tuchague the actors kutoka katika nchi yote. The best actors of Kenya are going to perform this play and they are going to showcase it in a public function hapa Kenya, ambayo tuta invite Wakenya wote wakuja watch play ndio wajue kwamba ni nini haswa ilikuwa katika mchezo huu wa kuigiza.
So maybe they want to threaten him so that asije akatafuta actors wa kupiga serikali msasa kupitia kwa hii play.
Unanielewa? Number 3, I think hii ni njia moja ya kujaribu kumwambia Cleophas Malala kwamba asionekane karibu na Riggy G. Kwa sababu kusema ukweli, Cleophas Malala sasa hivi amemanage kuembarrass serikali kupitia kwa wanafunzi. Na Cleophas Malala anajulikana ni mtu wa karibu wa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo serikali inajua kwamba Gachagua na Cleophas Malala wanashirikiana pamoja ili kuweza kuembarrass serikali. Kitu ambacho wanakifanya hapa ni kujaribu kumzuia Cleophas Malala asiendelee kushirikiana na Rigathi Gachagua kupiga serikali msasa. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video.